Mtazamaji wa Sibuka TV, msikilizaji wa Lindi FM 87.5, na kualika tuwe pamoja katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Najua ya kwamba wengi mmekwisha kuwa tayari kunisikiliza, na mi naomba tu nikuombe kabla sijakuombea, ujaribu kupiga simu kwa mtu yeyote ambaye unadhani ni mdau mzuri, ana mapenzi mema na Sibuka TV. Tuwe pamoja, mwambie tuko hewani wakati huu, kwa sababu vipindi vyetu mara nyingi napata mrejesho wa watu, ni vizuri watu wanapata faida. Kwa hiyo niombe kabla sijakwambia kilichoko mezani. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako kushukuru kwa ajili ya wakati huu. Najua umetupa heshima kubwa kuiona siku ya leo, na umetupa neema iliyozidi wenzetu, kutupa kibali kuwepo mbele zako kujifunza. Uko tayari kutufundisha kupitia kinywa changu, maana umeniandaa, umenipaka mafuta kwa ajili ya kazi hii. Na mimi naomba useme na mtazamaji huyu na msikilizaji ambaye ametenga muda wake kujifunza. Hata mimi hapa najifunza. Wewe ndio mwalimu wetu mwema utufundishaye tupate faida. Tuko tayari kukusikiliza. Sema nasi Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Katika kipindi chetu cha jamii na maadili, ninaongea zaidi sana na jamii. Tunaelekezana, hakuna anayejua mambo yote. Tunaelekezana namna kuishi pamoja katika jamii hii ambayo Mungu ametupa. Na sasa kipindi ndio hicho, jamii na maadili, lakini somo kwa sasa hivi liko hewani na huu ni mfululizo wake, ni haki na wajibu. Haki na wajibu, nikiwa na maana kwamba watu tunadai haki zetu. Hata mimi kuna haki zangu naweza nikadai mahala popote, lakini nasema mtu yeyote ambaye anadai haki lazima ahakikishe kwamba ametimiza wajibu wake. Nikasema tangu mwanzo na bado nasisitiza, haki inaambatana na wajibu. Na nimeongea na kada za watu wote, kada mbalimbali za watu. Nimeanzia mbali wafalme na viongozi, nikaongea pia watumishi na wafanyakazi. Nimemaliza na watumishi na wafanyakazi. Sasa tuko kwenye kada ya wafanyabiashara, wafanyabiashara na matajiri. Unajua serikali yoyote, nchi yoyote inaongozwa au inaendeshwa kwa msaada wa wafanyabiashara, matajiri, wakulima, wafanyakazi. Ndio maana naongea na kada zote hizo, zote kabisa zinafanya kazi kwa kutegemeana, na ikikosekana mojawapo ikawa moja au mbili, kuna pengo kubwa, haitowezekana. Sasa wafanyabiashara na matajiri lazima niongee nao, mnisikilize kwa makini kabisa. Hata wewe ambaye unadhani sio mfanyabiashara au sio tajiri, usikilize, iko siku utakuwa mfanyabiashara. Kuna haki zako za msingi kabisa, alafu kuna wajibu wako ambao ili upate haki zako lazima utimize wajibu wako. Sasa wafanyabiashara na matajiri, niko hewani na matajiri na wafanyabiashara. Haki zao za msingi kwanza kabisa ni kutambuliwa na kuheshimiwa. Tutambue kabisa kwamba mfanyabiashara na tajiri au wafanyabiashara na matajiri wana mchango mkubwa juu ya uchumi wa nchi popote pale. Sasa mimi naongea kwa kuwa ni Mtanzania, nasema kitu ambacho kiko live, kila mmoja ataniunga mkono. Wafanyabiashara na matajiri wakisema siku moja wagome, kama tunavyosikia siku moja madaktari wanagoma, walimu wanagoma, inaweza ikawa shida kwenye uchumi wa nchi yoyote. Kwa hiyo haki yao ya msingi kabisa ni kutambuliwa na kuheshimiwa. Wanahitaji kutambuliwa kwamba tunatambua mchango wako, tunatambua heshima zenu, tunatambua kwamba wewe ni mtu wa muhimu katika uchumi wa nchi hii. Mara nyingi nimeona viongozi wanapokutana na watu wa kada mbalimbali. Nimejifunza kwa viongozi karibu marais wote, kabla hajatawala, akiingia kwenye awamu yake, utaona anakusanya wafanyabiashara na matajiri, anaongea nao. Atatafuta wafanyakazi aongee nao, atatafuta viongozi wa dini na wazee ataongea nao. Hivi hivi ninavyofanya mimi ndivyo inavyokuwa. Na wafanyabiashara na matajiri wanapokuwa wameitwa kama hivyo, na viongozi wanajiona kabisa wameheshimiwa, wametambuliwa kwamba wao ni mchango mkubwa katika sehemu ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo wanajisikia vizuri, hiyo ni haki yao kabisa. Na wasipopewa hiyo haki wanajisikia kama hawajatambuliwa, kama vile ikoje sijui. Naona. Sasa kwa kuwa nimesema ni haki yao, muendelee kunisikiliza, ni haki yenu, lakini muendelee kusikiliza wajibu sasa. Kwa hiyo naendelea kutaja haki yako ya kwanza, mfanya biashara mtajiri, kutambuliwa, kuheshimiwa. Lakini pia ulinzi, ulinzi wa mali zao, ulinzi wa biashara zao, ulinzi wa safari zao, ulinzi wa maeneo yao ya biashara, ulinzi. Mimi siwezi kusemea nchi zingine, lakini mimi naonaga kwetu hapa wanaweka vituo vya polisi kila sehemu, kila sehemu. Na katiba ya nchi yetu inaongea moja kwa moja, ikawekwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Sasa wafanya biashara na matajiri ni sehemu ya raia, na katika shughuli zao wanataka ulinzi, na ulinzi unatofautiana hapa na pale kulingana na heshima na hadhi ya watu walivyo au na maeneo. Mahali pengine kama eneo ni kubwa, unaweza ukakuta vituo viwili vya polisi. Mahali pengine ikiwa eneo ni kubwa kabisa kama jiji, unakuta kuna Central Police Station, lakini tena kuna substations, kuna vituo vidogo vidogo. Saa nyingine hakuna kabisa kituo, lakini sasa hivi mimi naona, nasemea nchi yangu, naona wameweka mpaka polisi kata. Nia kubwa ni kuhakikisha wanasogezewa ulinzi karibu, ili kama kuna shida yoyote, kuna lalamiko lolote, hiyo huduma iwe karibu nao. Alafu wanapojua kwamba hapa tuna kituo cha polisi, hapa tuna 1 2 3, wanakuwa na uhakika kwamba hapa tuko salama. Ni haki yao kabisa. Na utaona kabisa serikali inajitabisha kutafuta namna kuwawekea ulinzi watu wa namna hii, wafanya biashara na matajiri. Na ndio maana ya sensa ya watu na makazi, kwa sababu unapofanya sensa ya watu na makazi unaona hitaji la vituo vya polisi ni vingapi vinatakiwa kwa sababu ya watu 1 2 3, na maeneo muhimu kama haya ya biashara ni mangapi, ili wajue kwamba vinatakiwa vituo vingapi, na mahali pengine kama vimetosha lakini maeneo yametawanyika, basi kwenye kata huko sasa hivi nadhani kila kata ina polisi kata. Unaona? Na polisi kata sasa kuna na mafunzo sasa ya watu polisi jamii, kuna mgambo, kuna sungusungu. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote kuna usalama wa kutosha. Na mfanyabiashara yeyote akishaona kwamba hapa kuna usalama, anaweka kituo chake cha kazi. Hapa hakuna usalama wa mali zangu na biashara zangu, haweki. Kwa hiyo hiyo ni haki yenu, nadhani nimeeleza vizuri. Lakini kuna mazingira rafiki na miundombinu ni haki yao kabisa. Ninyi wenyewe ni mashahidi, wanapohamishwa wafanyabiashara kutoka eneo moja kupelekwa eneo jingine, nimeona mara nyingi hao wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga au kina mama lishe, hao kundi hilo la hao wadogo wadogo, wanapohamishwa kwamba tunafanya usafi wa mji, wahamie mahali fulani, kabla hawajahamishwa, mimi naona kwanza wanaandaa mazingira rafiki ambalo kwanza wateja wanafika kwa urahisi, lakini pia kuna huduma ya vyoo, lakini pia kuna huduma ya maji. Sasa utaona ikishaingia biashara pale, utaona zingine zinajileta zenyewe. Itafikia mahali waweke na huduma ya benki kwa ajili ya kuweka fedha zao na kusafirisha mihamala na vitu kama hivi. Sasa hivi vitu tunaona vinaenda pamoja. Ukisikia mazingira rafiki kwa ajili ya wateja na miundombinu na kadhalika na kadhalika, ni pamoja na huduma za benki. Ikiwa imepamba moto sana, unaweza ukakuta kuna na kituo cha afya jirani hapo. Sasa hizo ni haki za wafanyabiashara na matajiri. Mmenikubali hapo kwamba ni wafanyabiashara wa aina zote, wakubwa, wadogo, wote ni wafanyabiashara na haki zao ndio hizo. Wajibu wa mfanyabiashara. Wajibu wa kwanza wa mfanyabiashara, lazima amtumaini Mungu katika biashara zake. Atambue kabisa kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye muweza wa yote. Kwa hiyo Mimi kama mchungaji, kama mwalimu, nasema wote wajitahidi sana wafanya biashara na matajiri kuepukana na imani potofu. Kwamba sio lazima Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafanya ujanja ujanja, ukapiga ramli, ukaangalia hali ya hewa inakwendaje, na mganga akakupa hii niliyotaja ulinzi, akakupa ilizi. Wafanya biashara wengi na matajiri ukikuta amefunga ilizi kiunoni, na sasa hivi ameboreshwa, badala ya kulifunga kwenye kamba nyeusi wanaweka kwenye chaini ya dhahabu, lakini bado haiwezi kuwa ulinzi. Ile ni ilizi, hata kama ukiliweka kwenye mkufu wa Tanzanite, ile ni ilizi, sio ulinzi. Ulinzi proper kabisa. Wafanyabiashara mnisikilize, unataka kufanikiwa, mtumaini Mungu kwamba ndiye muweza wa yote na anaweza akakulinda. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kufanya ukaribu na urafiki na Mungu pamoja na biashara zako, pamoja na kufanikiwa kwako kama tajiri. Naomba mnielewe kabisa hapo. Najua wengi hapo nawasaidia. Na mimi naamini naongea na mtu kabisa anayenitazama na anahirizi. Unanitazama dukani kwako umeweka kakaratasi fulani kameandikwa maandishi fulani kana kulinda au kanaita wateja. Hakuna kitu kama hicho. Naongea na mtu. Kwa hiyo baada ya semina hii au baada ya somo hili, mimi najua wote mtabadilika. Kumtegemea Mungu ndiye mweza wa yote. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya pili utahakikisha anachokisema. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8. Sikiliza kwa makini. Anasema, Bwana Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, yani Mungu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, na kuendelea na kuendelea. Nitaka ujue kwamba Mungu mauwezo yote yako mikononi mwake kabisa. Kama ukienda kinyume naye, ndiye aliyeruhusu ukatajirika. Sikiliza, ametaja utajirisha, ufukarisha. Akifunga milango utajiri haupo tena. Akifunga mlango wateja hawaji tena. Na tunavyoendelea hapa nitakwambia wajibu wako katika kumtumaini Mungu na kuepukana na imani potofu. Kuna kipengele kitakuja hapo utakiona cha kujikabidhi kwake. Lakini kabla sijakwambia kipengele cha kujikabidhi kwake, nikwambie umtumaini Mungu. Kinachokuja kuleta shida kwa wafanyabiashara wengi na matajiri wengi, hawamtumaini Mungu kwa moyo wote, lakini kwenye vinywa vyao wanatamka kabisa na hawakosi ibada. Mnaniunga mkono? Hamkosi ibada. Kinywani unasema Mungu yupo, hata unasema Bwana asifiwe, unaona, lakini humtumaini Mungu kwa moyo wote. Inafikia mahali unasema tena watu wengine anasema kabisa, Bwana duniani hapa jisaidie na Mungu atakusaidia. Sasa mimi nawaulizaga watu, hata wewe nakuuliza, hilo andiko liko wapi? Uniambie kama ni Wagalatia au ni Wakorinto. Ukinitumia hilo andiko nitakupa zawadi. Halipo. Ni watu tu wameamua kuwa nusunusu tu hivi. Na ukisha kuwa nusunusu, kwa Mungu upo, kwa shetani upo, mara nyingi utakosa mara nyingi upendo wa Mungu, utakosa ulinzi wa Mungu kabisa, na utakosa msaada wa Mungu wa 100 kwa 100. Kwa hiyo sijui utaitwaje, lakini ni hivyo. Mungu anachotaka kwako mfanyabiashara, anachotaka kwako mheshimiwa tajiri unayenitazama, ni kumtumainia yeye kwa moyo wako wote. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nitakupa andiko sasa hivi, na unapofikia mahali pa kumtumainia yeye, anajua ana mtu. Kwa hiyo jicho lake litakuwa kwako, sikio lake litakuwa kwako. Hapo ndipo tunapokosea tu. Ni andiko Mithali sura ya 3. Kumbuka niko kwenye wajibu wa kwanza wa kumtumainia Mungu na kuepukana na imani potofu. Imani potofu nitasema baadaye kidogo. Unaposikia watu wanaua albino, watu wana nini, sio wakulima wala sio wafugaji, ni wafanyabiashara, ni matajiri. Wamepotoshwa na waganga wa kienyeji. Zinaitwa ramli chonganishi. Hivi vitu lazima tuviweke wazi na maandiko yako wazi. Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 na wa 6 Naomba unisikilize ndugu yangu. Kumbuka leo naongea na kada ya wafanyabiashara na matajiri. Kwa nini nimewaunganisha? Mfanyabiashara yeyote anatarajia awe tajiri wakati wowote, hata kama ni biashara ndogo. Na mimi namuombea hivyo, na mwishoni nitawaombea. Mstari wa 5 na wa 6, Mithali sura ya 3 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mungu anatosha kwa kila kitu, hata ukiingia kwenye tatizo, lakini kama umemtumainia yeye kwa moyo wako wote, na katika jambo lolote useme Yesu ni Bwana, sema Mungu yupo, sema Bwana amefanya. Baada ya kusema bahati nzuri nikafanya hivi nikafanya hivi, ilikuwa imetokea tatizo hapa na pale, lakini bahati nzuri kwa Mungu hakuna bahati nzuri wala bahati mbaya. Umtaje, anataka umtamke kwamba Bwana amefanya. Naona na kufundisha kitu cha msingi sana. Na 16:3 ndio nilichosema kwanza, kujikabidhi kwa Bwana. Fanya biashara, usianze kazi yoyote, biashara yoyote, usifungue duka lako, usifungue biashara yako yoyote, kama ni hoteli, kama ni taxi driver, kama ni kiwandani, popote pale kwenye kazi yako, mfanya biashara, tajiri unayenitazama, jikabidhi kwanza kwa Mungu. Mungu ndiye anajua huko uendako kuna nini. Mithali 16 mstari wa 3 anasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi. Mimi nafundisha hivyo na kuomba tu, kama ulikuwa na tabia kuamka asubuhi na kama vile umechelewa, unawahi, unapiga mswaki na unaondoka chapu chapu tu unakwenda, hata kushukuru Mungu amekulinda usiku kucha hamna. Unawahi unakwenda, wengine anavalia tai kwenye gari, wengine anabeba viatu atavalia huko mbele. Vipi amechelewa, anawahi. Sasa ukisahau kujikabidhi kwa Mungu, hayo mambo yako yanakwenda kuwa sio sawa, na huenda hiyo siku ikawa sio nzuri kwako, kwa sababu unakoenda kama ni mfanya biashara unategemea wateja. Nani analeta wateja? Ni Mungu mwenyewe. Ndiye anawakumbusha wale waliosahau, ndiye anawasindikiza wale waliosahau hata uko wapi, ndiye anayewahimiza waje kwako, waje kwa mwingine. Kama umejikabidhi vizuri kwa Mungu na amehakikisha kwamba unamtegemea yeye, Mungu anafanya. Usije ukaweka tumaini lako kwenye labda biashara yako iko kwenye njia nzuri. Watu wengine wanasema niko kwenye kona nzuri hapa, nadhani wateja wanapita hapa, lazima watafikia kwangu kabisa hapa. Ni kweli uko kwenye kona nzuri, lakini kama Bwana hajataka watakuwa wanakupungia tu. Halo, naendeleaje hapa bwana? Ah, tupo. Mteja, mbona unapita haraka? Tarudi baadaye. Kwani mnafunga saa ngapi? Sasa mfuatilie bidhaa ulizonazo hapa ameziacha, mfuatilie, utakuta yuko duka la 3 au la 4 ananunua bidhaa zile zile. Lakini kwa mtu aliyejikabidhi kwa Bwana vizuri asubuhi, mteja utaona watafika tu mpaka atawapanga foleni kabisa. Na hilo nimeliona mara nyingi sana. Yeye ndiye analeta wateja nimesema, lakini pia ndiye anakutetea, atakulinda na watu wabaya. Majirani zako mnapokuwa mnaishi kwenye biashara zenu, usije ukadhani kwamba wote wanakufurahia. Wateja wanapokuwa wamejaa kwako tu, kwao wanaota jua au wanasukana nywele au wengine anapitiwa na usingizi kabisa tangu asubuhi hajauza, lakini kwako watu hivi lazima wakujadili, lazima huwezi ukawazuia, watakujadili. Hivi huyu vipi? Huyu amefanya fanyaje? Na labda kama ndio umeanza, ndio umejiunga pale, huyu amekuja kujaje? Lazima ajitokeze mmoja aseme hiyo kazi niachie mimi. Ukisikia hiyo kazi niachie mimi, wanakwenda kukushughulikia. Lakini wanakuchekea chekea pale, ah, mteja, ah, mama yetu hamna shida, ah, mzee. Lakini moyoni wanachowaza, wewe kwa nini una wateja wengi hivi? Na saa nyingine mtaagana vizuri, hata jamani, kesho basi tukijaliwa kesho jamani, haya haya, mnaagana. Ukiondoka tu wanakaa kikao cha dharura. Eh bwana, lakini huyu mtu ulisema hii kazi tukuachie wewe, mbona bado? Ah, hamna shida, mtaona wenyewe. Sasa kitakacho kukuokoa na mikono ya watu hawa majirani wabaya, Ni wewe kuendelea kumtumainia Mungu 100 kwa 100. Ni wewe kujikabidhi kwa Bwana asubuhi unapoamka, jikabidhi vizuri, na kabla hujalala fanya ibada nzuri ya kumshukuru Mungu. Yeye amekulinda, amekutunza, amekuletea wateja wazuri, mauzo yako na wewe mwenyewe ni shahidi. Watu wameshinda wajauza, lakini wewe umeuza vizuri. Unajua kuna mauzo ambayo mtu unaweza ukashangaa kabisa, hivi ni mimi? Unamwaga hapo, unaanza kuhesabu. Saa nyingine hela zilivyo nyingi unaahirisha, utahesabu baadaye, lakini wenzako wameshinda, wanaangalia tu. Naona usije ukadhani kwamba utapambana nao ukaweza. Na naongea sasa na waliovaa mailizi labda na kuweka vikaratasi milangoni, labda mwingine hata kwenye kiti alichokalia hivi kimechimbiwa chini, ameweka mzoga wa mbuzi au wa yaani vitu vya ajabu. Ukisha kuwa umeacha kumtumainia Mungu ukaingia kwenye imani potofu, vitu kama hivyo kwa matajiri, kwa wafanyabiashara utakuta wanaviabudu na kuviamini, lakini ndani yake, mimi kama mchungaji nakwambia, hakuna uzima ndani yake wala ukweli haumo. Ukweli na uhakika kabisa ni kumtumainia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye ndiye aliyekupa huo utajiri, na yeye ndiye aliyefungua huo mlango ukapata hiyo biashara, na wala sio kwa sababu ulikuwa na mtaji mkubwa, wala sio kwa sababu nimesema duka lako liko kwenye kona nzuri au biashara yako imekuwa kwenye kona nzuri, wala sio kwa sababu taksi yako kwa kuwa ni mpya na ndani na TV na video. Watu wataacha hayo, utaona wanachukua korokoro tu la zamani hapo, lakini mtu amejikabidhi. Utakuta huyo taxi driver mwenye gari ya korokoro hivi amejikabidhi, ameomba vizuri, anamshukuru Mungu, anamtegemea Mungu na ameomba Mungu. Anasema Mungu yupo, Mungu ndiye anatoa riziki. Anakaa anasubiri. Na kweli utaona wanaruka gari ya kwanza, gari ya pili, mteja tuko huku, tena gari mpya, utaona anakwenda kule kwa sababu ya kuto kumjali Mungu. Kwa hiyo mimi nakusaidia wewe. Mimi sio mfanya biashara, lakini nakusaidia. Mimi sio tajiri wa hivyo, lakini nakusaidia ili uende na Mungu. Na hata ukisoma Zaburi 127 mstari wa kwanza, Zaburi 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu asipoijenga nyumba, yeye ajengaye afanya kazi bure. Na Mungu asipolinda mji, yeye anayelinda anakesha bure. Kwa hiyo Mungu ni yote katika yote na ndani ya yote, kwa biashara yoyote, kwa kazi yoyote ya biashara. Na utajiri ndiye aliruhusu ukatajirika, kwa hiyo anatosha kukulinda kwa sababu yeye ndiye ametaka utajirike. Asingetaka usingetajirika. Sasa iko siku nije na somo kuhusu utajiri. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu na kuna utajiri wa kishetani. Sasa hayo nitakuja niyafundishe pia. Kama kuna watu wamepata utajiri kwa kufuruku furuku hivyo, akapata utajiri wa kuua watu au kuiba mali au kufanya ufisadi, yani Mungu hakuhusishwa kabisa. Huo utajiri ni wa muda kitambo tu. Lakini utajiri mzuri unaodumu na kuendelea ni pale ambapo mtu amejitahidi kwenda na Mungu. Kwenda na Mungu. Sijalaumu mtu, ukumbuke, lakini kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Sijalaumu kwa sababu watu wengi walikuwa wajui. Watu wengi walikuwa wajui. Wanadanganyana wao kwa wao tu. Mtu anaposema aisee, jisaidie na Mungu atakusaidia, lakini hawaulizani andiko liko wapi. Anasema eti kwani wewe umefanyaje? Kama unataka nikupeleke, lakini kama umeokoka utasikia ninyi ni walokole bwana, nitakupeleka huko, ninyi si mnamheshimu, mnamtegemea Mungu. Au unataka nikupeleke? Unaona? Nikupeleke ujue huko ni mambo hayo ya ovyo ovyo. Sasa hilo mlijue kabisa, kumtumainia Mungu. Mungu ndiyo yote katika yote, na ulinzi wa Mungu unatosha kuliko ulinzi wa namna nyingine yoyote. Na ni wajibu wa kwanza, bado sijahama. Wajibu wa kwanza, nimekaa muda mrefu hapo makusudi kabisa, watu niwarudishe kutoka, niwaondoe kwenye imani potofu, niwarudishe kwenye kumtumainia Mungu katika biashara zao, katika utajiri wao. Ni Mungu ametaka uwe hivyo ulivyo, na asingetaka usingekuwa. Nimemalizia hilo andiko la Zaburi 127 mstari wa kwanza. Asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi bure. Asipolinda mji, anayelinda anakesha bure. Mungu kumtumainia kuna faida nyingi. Kwa hiyo tunapoendelea hivyo, na mwishoni sitatoa namba zangu za simu.
Kama ukuelewa, maana siwezi kueleza yote kwenye nusu saa hii ninayo au lisali moja ambalo nakwenda na wewe, utapiga simu, nitakuelekeza hata kukuombea, sababu jambo hili sio rahisi kama watu wanavyodhani, mpaka kuelimishwa zaidi na kuombewa. Watu wengi walikuwa hawajui, sasa unajua kuanzia leo. Kwa hiyo hizo hilizi huna sababu ya kumrudishia mwenyewe. Nitakuelekeza baadaye. Tunazipiga kibiriti, choma moto, vikaratasi vyote choma moto, tunaanza upya kumtegemea Mungu. Na utaniambia mwenyewe, namba zangu za simu nitatoa. Tangu unapoanza kumtegemea Mungu kwenye biashara zako na kwenye hali yako nzuri ya uchumi ya utajiri, tangu hapo unapoanza kumtegemea Mungu, nitakupa namba yangu ya simu. Lazima unishirikishe maendeleo. Unaonaje nipumzike? Nimejitahidi, unajua, nipumzike, nitarudi muda sio mrefu. Na huu muda wa kupumzika, jitahidi kumpigia simu mtu. Tuko hewani, Sibuka TV, jamii na maadili. Asante mtazamaji wa Sibuka TV, msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Karibu tuendelee sasa sehemu ya pili na ya mwisho kwa leo. Niko katika kipengele cha wafanyabiashara na matajiri kwenye haki zao na wajibu wao, na nimeshafika kwenye kipengele cha kwanza tu. Nimeongea wajibu mmoja tu wa kumtumainia Mungu na kuepukana kabisa na imani potofu. Ramli chonganishi zimewapoteza wafanyabiashara wengi. Nadhani tuko kwenye jamii moja hii hii, tunaona kabisa. Unaweza ukakuta kabisa kwenye kibanda cha mganga wa jadi, sijui mganga wa kienyeji, mpiga ramli chonganishi, yamepaki pale magari ya heshima kabisa hapo, mpaka unashangaa hivi hapa kuna nini hapa? Lakini kuna watu wanacheki hali ya hewa hapo, wanacheki, wanatafuta ulinzi, sijui wanadanganywa, niseme hivyo. Na mara nyingi tukimaliza masomo kama haya tunakuwa tumeliua soko kabisa la waganga wa kienyeji kabisa hao wenye ramli chonganishi, na serikali sidhani kama inawaunga mkono, kwa sababu tumepata maafa makubwa sana kutoka na ramli chonganishi, na wanaokwenda huko utakuta ni wafanya biashara walio wengi, matajiri walio wengi. Tukitamka matajiri wengi wametokana kwenye wafanya biashara wakubwa. Naposema hivyo mnihurumie na mnisamee bure. Sijatamka mtu, sijamfumbia mtu mafumbo. Ninaongea na watu wote kabisa. Ramli chonganishi, waganga wa kienyeji, hakuna tumaini humo. Mimi nakwambia. Na iko siku nadhani nije na somo lao kabisa, na wao kabisa ikiwezekana wamgeukie Mungu, waache hayo mambo, sababu wanaliingiza taifa katika hali mbaya sana ya usalama. Wanapouawa albino watoto wetu, wanapo jazwa mimba watu vichaa. Tembea kwenye taa za barabarani hapo, taa za traffic, unaweza ukakuta na taira kabisa moja, lakini mjamzito. Sio unashangaa huyu alitembea na nani akabeba hii mimba? Kuna mtu alielekezwa, bwana, tafuta taira lolote, kichaa yoyote, mjaze mimba, mbake. Anambaka, anampa mimba, anasema atapata utajiri. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kama wachungaji tuviweke wazi ili watu waache hizo hali, waepukane na mambo hayo, wamgeukie Mungu. Mungu ana utajiri wote. Mungu ana utajiri wote. Utajiri na heshima anasema zinatoka kwake. Takuja kufika huko baadaye. Kwa hiyo wajibu wako ndugu yangu mfanyabiashara tajiri, wajibu wako wa kwanza, naomba chonde chonde usiende tena kwa waganga Wenye kutoa kupiga ramli za kucheki hali ya hewa, matunguli tunguli hayo, mailizi. Hata nimesema na bado nasema nihame kwenye kipengele hicho. Hata kama ilizi utaliheshimu vipi, ukaliwekea chain ya dhahabu na tanzanite, linaitwa ilizi. Na siku ya kulichoma moto, kabla sijalichoma, lete kwangu. Ulilete kwangu au kwa watumishi wa Mungu wenzangu wako kila sehemu. Sisi hatuyaogopi. Unalichukua, mimi nitalichana mbele yako, nichane kabisa, wala usiogope, wewe haitakuzuru. Mimi nitalichana mimi mwenyewe, alafu tumwage vitu chini pale uone vilivyopo. Utakuta kuna kucha za paka, utakuta kuna vitu vya ajabu ajabu, eti ndio vinakulinda. Kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Huyo amekudharau kiasi hicho, lazima ufikirie kumgeukia Mungu na kumtumainia Mungu moja kwa moja. Mungu hajapungua popote. Unaona, hata watu imetajwa, nitakupa andiko hapa, walio wengi kama nilivyosema, mtu anaweza kaamka asubuhi amechelewa, anavaa chapu chapu tu hivi, wengine bila kuoga hata nini, mwingine atapiga mswaki huko huko anao mdomoni, na maji anayo kwenye gari, akifika sehemu anaweza akapiga, amechelewa sana. Kwa hiyo Mungu hapati nafasi kabisa. Na mimi nasema watu wanaojitumainia hivyo, nakupa andiko hapa, mbele yake sio shwari, mbele yake sio shwari. Yakobo ile sura ya 4, nikusomee hilo andiko nihame hapo niingie kwenye wajibu wa pili. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Neno linasema namna hii. Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka nimesema sura ya ngapi? Samani, lakini Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16 anasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani. Nasoma, sio kwamba nazungumza. Ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Biashara imetajwa. Walakini hamjui yatakayokuwapo kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu, na kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Wewe sema Mungu akitujalia tutafanya hivi na hivi. Ndio maana nimekataa hicho kitendo cha kuamka asubuhi mtu anakimbia kimbia, anapanda gari anakwenda. Huwezi kufika, utafika kwa kubahatisha tu, na ukifika unaweza ukadhani huo ndio utaratibu, lakini mimi naamsha nia zako za ndani na kutoa usingizini na kufungua macho kwamba Mungu anataka umpe nafasi yake. Mungu anataka utambue kwamba uko hivyo ulivyo ni kwa msaada wa Mungu kabisa, na umkabidhi mambo yako vizuri na ujikabidhi wewe kwake. Yeye anatosha. Anatosha. Siku ya kufundisha ulinzi wa Mungu kwa ujumla nitapanuka zaidi na nitakwambia jinsi gani Mungu anavyotulinda na malaika anaowaweka kwako. Hiyo ni siri kabisa kubwa, maana ulinzi wa Mungu hauonekani kwa macho ya damu na nyama. Ulinzi wa Mungu upo katika imani. Yeye anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ukitaka usome hilo andiko Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 5 soma mpaka wa 7. Anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Naona? Kwa hiyo ulinzi upo, lakini kwa wale wanaomtumainia, kwa wale wanaoliitia jina lake. Wajibu wa pili ni kulipa kodi. Kulipa kodi zote za lazima mfanya biashara ni muhimu sana. Tajiri unayenitazama, usikwepe kodi, usikwepe ushuru. Na mahali pengine hivyo vitengo vinavyohusika na kodi na ushuru, hizo idara TRA labda halmashauri zetu, huwa naona kwamba kuna vitengo vya kodi, vitengo vya ushuru, wanajitahidi sana kutoa elimu kwa wateja, na hilo ni jambo zuri. Saa nyingine ilivyokuwa zamani haikuwa hivi leo, tunavyoviona leo ni mabadiliko mazuri. Wanakuwa na kitengo cha elimu kwa mteja, wanakusanywa wafanyabiashara, wanaelezwa vizuri kodi zao, Ufanya biashara mzuri ni 1, 2, 3. Watu waende kulipa kodi kwa hiari zao wenyewe bila shuruti, wasingoje misako. Sasa misako inakuja kutokea baadaye wakiona kwamba kuna watu wengine ambao hawaendi kulipa kodi, wanataka kufanya biashara bila kulipa kodi au kuiibia serikali. Hakuna nchi yoyote wala taifa lolote linaloendeshwa bila kodi za wananchi, bila kodi za wafanyabiashara, bila ushuru. Ndio maana hata Biblia nitakupa maandiko hapa, tunaambiwa kulipa kodi. Wafanyabiashara, ninapokuambia kulipa kodi na zote za lazima, nitakupa na maandiko. Na nikisha kupa maandiko sasa ujue hilo swala la kodi na ushuru ni la kimungu, sio la kibinadamu kwamba labda watu wamejitungia tungia. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Kwa mnaolipa kodi kwa hiari zenu, nadhani mnaniunga mkono kwamba hamsumbuliwi popote. Lakini mkwepa kodi yeyote, na pia unaniunga mkono kwamba utasumbuka sana. Hata saa nyingine wanajipitia na shughuli zao tu, wewe unajibamiza ndani, unafunga milango, kumbe wanapita tu, walikuwa wanapita tu. Lakini kama ukilipa kodi ya kila kitu, tena mimi wanawashauri hivi kabisa, ukishakata leseni yako, umelipa service levy, umefanya tax clearance zako vizuri, na utashangaa mchungaji, unayajuaje haya mambo? Niko kwenye jamii. Kwa hiyo unaifanya lamination, unaweka ukutani hapo, mpaka makaratasi ya fire unalipia, mpaka zimamoto unaweka. Hasa wakija huna haja kukimbia, mnasalimiana kama kawaida, vijana wangu hamjambo, hatujambo, karibuni. Ah, mzee, naona uko vizuri bwana. Ambia, mzee, watu wote wangekuwa kama wewe. Sasa hawako kama mimi, ndio maana mpo. Kwa hiyo wanaonisikiliza wanapata faida. Warumi 13 mstari wa kwanza anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Narudia, Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mstari wa 5 mpaka wa 7, kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Na kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao, yani watoza ushuru hao, ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo hiyo. Watadumu humo kwa sababu kwanza wamesomea, alafu wana mamlaka, wana sheria. Wana sheria. Sasa haya mambo ninapokufundisha nadhani nakusaidia sana. Kuna watu walikuwa nadhani kwamba mimi nadhani ni usumbufu, mimi nadhani ni watu wamejifanyia. Hapana, Mungu mwenyewe. Takuja kusoma habari za Yesu mwenyewe alilipa kodi. Sasa kama Yesu alilipa kodi, mimi na wewe ni nani tukwepe kodi? Unapokwepa kodi unaona mamlaka itakuwa juu yako. Nimetangulia kusoma somo la neno la mamlaka, kutii mamlaka, na hii iliyopo anasema imewekwa na yeye. Na watoza ushuru na watoza kodi ni wahudumu wa Mungu katika kazi hiyo hiyo ya kukusanya kodi na ushuru. Na ukija kuingia ndani zaidi, mimi siwezi kuingia somo na uchumi, utakuta kodi ndio zinaendesha nchi, kodi ndio zinalipa mishahara watu, kodi ndio zinaboresha mazingira ya biashara zenu zenyewe. Na ndio mahali pengine nimesema haki yako ya kwanza ndio hiyo kutambuliwa, lakini kasema pia mazingira rafiki. Sasa yatajengwaje mazingira rafiki? Kuweka vyoo, kuweka 1 2 3, kama watu wanakwepa kodi na walipa kodi ni hawa hawa wafanya biashara. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, matajiri ambao tayari mmeshavuka hata ngazi ya kawaida, mko juu, lakini ukiwa ni mlipa kodi mzuri na mlipa ushuru mzuri, utakuwa rafiki wa mamlaka hizo. Wala nisitaje taje mambo mengi, lakini Mathayo 17 kuta habari za Yesu mwenyewe kama sikosei, lakini ngoja tuone kuna nini pale. Mathayo sura ya 17, neno la Mungu linasema namna hii, mstari wa 25 mpaka wa 27. Mathayo 17 mstari wa 25 mpaka wa 27. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Sikia, ni Yesu anaongea, sio nabii fulani, sio mtume fulani. Yesu.
Narudia, Mathayo 17 mstari wa 25 mpaka wa 27. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye wa kwanza, na ukifumbua kinywa mdomoni mwake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape, ichukue hiyo shekeli ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako, tulipe kodi. Ndio maana yake Yesu akalipa kodi kwa namna hiyo, japokuwa ulikuwa ni muujiza, lakini ni fundisho kabisa kwamba wafalme watataka kodi kwangu, wafalme watataka kodi kwako, wafalme watataka kodi na ushuru kwako. Sasa kodi na ushuru kuna sheria yake. Ndugu yangu mfanyabiashara na tajiri unayenisikiliza, nendeni mkapate hizo sheria kwenye mamlaka zinazohusika, nendeni mkaulize maswali yote, mtajibiwa vizuri. Wakati wa amani, misako bado, labda hata biashara muda kipindi cha leseni labda bado na ushuru bado, pateni kwanza elimu. Mimi nadhani ofisi ziko wazi kwa ajili ya kutoa elimu hizo, na mimi nitatoa ushauri wangu wenye mamlaka zao huko maofisini. Toeni nafasi kabisa, waruhusu watu waulize maswali, ikiwezekana hata mtoe fotokopi ya hizo sheria za kodi, muwape watu wasomee nyumbani, wawe nazo, wazimiliki, na wakishaelewa. Uzuri wa Mtanzania akishaelewa ni mtendaji mzuri sana. Watu wengi wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa, neno linasema. Na sio vizuri kukimbia kwenye misako, kwenye kukimbiza watu, lakini watu hawajaeleweshwa vizuri. Na niwaombe tena wafanyabiashara wenyewe sasa mnisikilize. Mnaposikia kuna semina ya walipa kodi, wanataka kutoa elimu kwa walipa kodi, usikwepe, nenda kasikilize, ni nafasi yako ya kuuliza maswali. Na wale wanaokadiria walipa kodi, mimi naona serikali inavyowafuatilia kwa karibu. Mlipa kodi kabla hujamlazimisha kulipa kodi yoyote au ushuru au kumkadiria kwa ajili ya biashara yake, mpe elimu. Mkague, nenda kwenye eneo lake la biashara ukague, uone kama unavyotaka kumkadiria ni haki. Najua nipo natetea haki zenu, lakini pia nawapa wajibu wenu. Naona napiga kote kote hivi. Wafanyakazi na watumishi nimeshamalizana nao na nimeshawaagiza wawatii, wawaheshimu wananchi, ndio wadau wakubwa wa kazi zao. Sasa kwa hiyo wewe mfanya biashara ni mheshimiwa. Mahali pengine si wanasema mteja ni mfalme. Hilo neno uliseme kwa wateja wako, lakini pia wewe kwa wafanyakazi wanaolipisha kodi na ushuru, wewe kwao, wewe ni mfalme. Una haki zote za kutaka kujua kitu fulani, uliza maswali. Ukiacha haya ambayo utaniuliza mimi, lakini waulize wataalamu waliosomea, watakwambia wewe kodi yako ni 1 2 3 kulingana na biashara yako. Unajua kuna mahali pengine kuna biashara hazijafikia mahali pa kulipa kodi au kulipishwa ushuru au kulipa leseni au kuwa na leseni ya biashara hiyo au kulipia service levy. Nazitaja kwa majina kabisa kwa sababu zingine nazijua. Sasa mwenye kuamua hivyo ni yule kijana au ni mtu mzima au ofisa ambaye amesomea na yuko kwenye kitengo chake na ana mamlaka zote kukukadiria. Kwa hiyo inapofika muhula au kipindi cha kupata leseni mpya, kipindi cha leseni, kila mji una taratibu zake, sijui kila mji au kila idara, basi ni kipindi muhimu sana kuulizana maswali kabla mjalipa, na watu kujipeleka wenyewe kwa hiari zao bila kusubiri misako, bila kusubiri shuruti, bila kukwepa. Maana ukikamatwa sasa umekwepa, kuna kulipa faini. Hapo ndio utachukia moja kwa moja na huenda ukafunga biashara, kwa sababu unaweza ukakuta faini ni zaidi ya ile ulitakiwa kulipa, mpaka ukalaani na miungu kabisa. Lakini kama ukifuata taratibu na kanuni na sheria na ukawasikiliza hawa, kama Yesu alivyosema, tusije tukawakwaza Bwana. Nenda ukaangalie, tupa ndoano yako baharini au majini, samaki atakayekuja wa kwanza huyo, fungua mdomo wake, utakuta kuna dinari.
Halafu hiyo dinari hata ukiangalia ukaisoma ina picha ya Kaisari. Sasa tunakwenda kulipa kodi. Moja lipa ya kwako, moja ya kwangu, tusiwakwaze. Yesu akalipa. Sasa mimi na wewe tunakwepaje? Okay? Kwa hiyo Marko sura ya 12, maana neno ni pumzi ya Mungu. Marko sura ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 17, sikiliza kwa makini. Biblia inasema namna hii: hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, wanauliza, je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Swali, tumpe tusimpe? Jamani, sio kwamba nazungumza, huu ni mstari wa 15. Hilo neno hata mimi naliona leo, pamoja na kwamba nasoma sana Biblia. Yaani wanamuuliza swali la mtego sana. Hapo acha nianze. Nikianza tena inakuwa na utamu fulani. 14 nimesema mpaka mstari wa 17. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami hata sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Tunauliza, je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Wanaendelea, tumpe tusimpe? Naye akijua kwamba ni wanafiki, akijua unafiki wao, akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na ni ya nani sanamu hii na anwani hii ni ya nani? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabu sana. Hawakutegemea hilo jibu la kitaalamu kama hilo. Dinari wanazo mfukoni kabisa, wanazo wanazitumia kwenye biashara zao, lakini walikuwa hawajachunguza kwamba ina picha ya nani. Hebu chunguzeni, wanakuta picha ya Kaisari. Anwani ya Kaisari. Basi ya Kaisari tumpe Kaisari. Na angewakumbusha kwamba mimi niliwahi kulipa kodi nikachukua dinari kwenye mdomo wa samaki. Ninyi ni nani msilipe? Kama angetaka kuwajibu kihuni, lakini alikuwa mstaarabu, akawajibu kwa heshima, kama mimi ninavyoongea na wewe kwa heshima. Sasa sikiliza, kuna mahali pengine nitakupa andiko hapa, ikibidi ukope mahali popote ulipe kodi ya watu. Hapa kuna andiko, sikia, Nehemia sura ya 5 mstari wa 4. Nehemia sura ya 5 mstari wa 4. Nehemia sura ya 5 mstari wa 4, nikusomee, kuna andiko zuri pale. Anasema hivi, subiri bwana, una haraka ya nini? Nehemia sura ya 5 mstari wa 4. Macho yangu yananisumbua tena. Hapana, hiyo wala sio issue. Nehemia sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema namna hii. Nehemia sura ya 5 mstari wa 4. Na wewe unacheka bure, na wewe utazeeka kama mimi, macho yatakusumbua. Nehemia sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema namna hii. Tena walikuwako wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu. Tumekopa kwa mfalme na kuweka rehani ya mali zetu ili tulipe kodi. Mimi nasema ikibidi, ndugu yangu, ili kuepukana na kuwakwaza hawa watu, kama alivyosema Yesu, tusije tukawakwaza. Unaweza ukakopa popote ukalipa kodi ukawa huru. Kwa sababu kodi hutaikwepa. Na ukikwepa kodi unatafuta kitu kingine, tafuta sheria, utakumbana nayo tu. Sasa katika kulipa kodi kuna watu ambao wana misamaha. Na mimi naonaga hata wanasema kuna exemption. Sasa usije ukadhani ni jambo jipya hilo. Ni jambo la kimungu pia. Ikibidi mahali fulani usubiri kama kuna msamaha wa kodi, serikali ndio inatoa msamaha wala sio mtu mwingine. Tuone kitabu cha Ezra.
Uone, labda naweza nikaishia hapo kwa leo. Utakuwa umenielewa vizuri sana. Kitabu cha Ezra ni sura ya 4 mstari wa 24. Kiingereza nitumie exemption ya kodi ipo pia. Kulipa kodi kupo, kulipa ushuru kupo, lakini pia kuna msamaha. Lakini usubiri usamehewe, usijisamehe wewe. Ezra sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema namna hii. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili na wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili. Unaona? Unaweza ukaona jinsi ilivyo. Msamaha upo pia. Mithali 12:24 ni andiko langu la mwisho. Mithali sura ya 14, 12 mstari wa 24. Mithali 12 mstari wa 24, Biblia inasema hivi. Utakuwa umenielewa mfanyabiashara. Nitaka kusema mfanyabiashara mwenzangu. Mimi sio mfanyabiashara, mimi ni mtumishi wa Bwana, nahubiri Injili. Lakini wafanyabiashara, mpashane habari ninyi kwa ninyi. Habari hizi ni njema kwenu leo, mmejua mambo mengi. Kuanzia leo muendelee kuipenda Sibuka TV. Mithali 12 mstari wa 24 anasema hivi: mikono ya mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kwa hiyo mkono wa mwenye bidii ndio hivyo, anaweza kafikia mahali analipa kwa hiari au akampunguzia, lakini mvivu atalipishwa kodi. Sasa wajibu wa pili nimeishia hapo kwa leo. Wakati ni ukuta nisiye karibu. Nadhani kama kuna maswali, kama kuna maoni, kama kuna ushauri mtanipa, niwape namba zangu za simu. Nikija tena somo linalofuatia nitaongelea wajibu wa tatu ambao ni uaminifu. Uaminifu nitaendelea na wajibu zingine mpaka nitamaliza na wafanya biashara. Bado wafanya biashara hatujamalizana. Ninaomba unisikilize kwa makini, kipindi kingine kitakuwa lini? Kwanza nitaje namba za simu ni 0767 493 793 kwa maswali, kwa maoni, kwa ushauri. Narudia 0767 493 793. Lakini na namba nyingine 0784 493 793. Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nadhani tutakuwa tunawasiliana, lakini kipindi hiki cha jamii na maadili kipo kila Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30 katika kingamuzi cha Azam kwa wale wenye dishi. Kama huna dishi inaweza ikawa vigumu kutupata vizuri, lakini kama una dishi na una kingamuzi cha Azam, tafuta other channels, channel namba 001. Marudio ya kipindi ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kwa hiyo walioko Lindi mnatupata hivyo hivyo kwenye radio Lindi FM 87.5. Kwa hiyo kipindi hiki cha jamii na maadili kipo, lakini Sibuka TV ina vipindi vingi vingi vinavyoelimisha jamii. Endelea kusikiliza. Napomalizana na mimi hivi, usifunge TV yako wala usihamishe, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata, najua utabarikiwa. Basi nikuombee, nikuache katika mikono ya Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Niko mbele zako kushukuru kwa uaminifu wako Baba, kama nilivyoomba wakati naanza, unisimamie, uniongoze, utufundishe mwenyewe. Ndivyo ulivyofanya na kuzidi, maana wote tumebarikiwa na tumepata faida. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana.